Waziri Ummy awasimamisha kazi watumishi wanne. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Ummy Mwalimu amewasimamisha kazi wiki mbili watumishi wanne wa Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga kwa ajili ya kupisha uchunguzi wa tuhuma za ubadhirifu ujenzi wa machinjio ya mifugo ya kisasa. Watumishi waliosimamishwa kazi ni Mchumi Gwakisa Mwakeba, mkuu wa idara ya mifugo Tito Kagize, mhandisi wa ujenzi Kasim Tadei pamoja na mkuu wa idara ya manunuzi Godfrey Mwangairo. Waziri Ummy akizungumza hii leo kwenye ujenzi wa mradi wa machinjio hiyo ya mifugo ya kisasa mara baada ya kupewa taarifa na mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga Godfrey Mwangulubi na kuonekana kuna ubadhirifu wa fedha, ndipo akaamua kuwasimamisha kazi watumishi hao ili kupisha uchunguzi. Aidha, Waziri Ummy ameongeza kuwa gharama za ujenzi wa machinjio hiyo anazifahamu ni shilingi bilioni 5.7 na zimeshatumika bilioni 5.1 na kuoji juu ya shilingi milioni 600 mahali zilipo, huku mradi huo ukiwa bado haujakamilika na kutakiwa tena kuongezewa kiasi cha shilingi milioni 172 kutoka kwenye mapato ya ndani. Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga Godfrey Mwangulubi akitoa taarifa ya ujenzi wa machinjio hiyo amesema gharama za mradi huo awali ilikuwa ni shilingi bilioni 5.9 lakini zikapungua hadi shilingi bilioni 5.5 na zimeshatumika bilioni 5.1, huku akibainisha fedha milioni 600 zilipo. Naye mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati amesema suala la watumishi hao watalifanyia kazi na watatoa taarifa ndani ya wiki mbili ambazo zimetolewa. Naitwa Anna Mbawala, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.